Allan Okello, mchezaji anayetajwa kuja kutua ndani ya klabu ya Yanga Sports Club kuelekea kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana kwenda kutua pale kwenye timu ya Simba Sports Club, lakini kwa sasa hivi mambo yamepinduka. Klabu ya Yanga wanahusishwa sana kuhitaji ama kumpata mchezaji huyu Allan Okello anayetumikia taifa la Uganda. Sasa nipo na ukweli wa taarifa hii kuhusiana na nyota huyu Allan Okello juu ya mustakabali mzima kati yake yeye na timu ya Yanga Sports Club. Mambo yamekaaje na kuna undani gani baina ya mchezaji huyu pamoja na timu ya Yanga Sports Club? Je, tayari klabu ya Yanga amekwisha weza kumaliza na nyota huyu au kuna nini kingine ambacho kinaendelea baina ya Allan Okello pamoja na timu ya Yanga Sports Club? Sasa undani wa taarifa hii na kusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Cha kufanya sasa hivi, ewe mwanamichezo wangu, hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo, wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya ya kimichezo, bali utapokea notification kupitia simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linakuwa jepesi kabisa. Mwana michezo wangu, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekusogezea wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV. Na kama umekushaweza kusubscribe channel yetu, basi twende kazi tukaangazie kuhusiana na hii taarifa niliyokujuza hapo awali juu ya klabu ya Yanga kuhusishwa kuhitaji huduma ya mchezaji Allan Okello anayekipiga kwenye timu ya taifa ya Uganda na klabu yake ya Vipers kutokea pale pale nchini Uganda. Hapo awali kulikuwa kuna tetesi mbalimbali zikitaja jina la mchezaji huyu Allan Okello akihusishwa na timu ya Simba Sports Club pale kwenye mitaa ya Msimbazi. Zilizuka taarifa mbalimbali zikimhusisha mchezaji huyo, lakini pia kulikuwa kuna pushi kubwa ya kuangalia uwezekano gani wa kumpata nyota huyu Allan Okello kuanzia kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda vizuri kwa upande wa timu ya Simba Sports Club. Hatimaye Vipers wakaendelea kusalia na mchezaji wao huyo Allan Okello. Sasa safari hii kuelekea kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, mambo yamekuwa tofauti kidogo, mambo yamebadilika, na safari hii tetesi zimerudia kwenye upande ya watani wa jadi, yani inaizungumzia timu ya Yanga Sports Club hapa, ambao na wao wanahusishwa sana kuhitaji huduma ya mchezaji huyu Allan Okello ambaye ana takwimu nzuri, ni miongoni mwa wachezaji wazuri na anaendelea kuitumikia timu yake ya taifa ya Uganda pale nchini Morocco kwenye michuano ya AFCON. Sasa ukweli wa taarifa hii ni kwamba kwanza kabisa hakuna taarifa ya moja kwa moja ya kwamba klabu ya Vipers wao wamekubali kutemana na nyota huyo Allan Okello na au wameanza mazungumzo ya moja kwa moja na timu ya Yanga Sports Club kwenye kufanikisha dili la kumuuza nyota wa huyo Allan Okello katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Ila kitu kilichopo mpaka sasa hivi, klabu ya Vipers na Allan Okello kwenye mkataba umesalia miezi takribani 6, yani mkataba wake unatamatika mwishoni mwa msimu huu hapa 2025 2026. Dili la Allan Okello na klabu ya Yanga, yapo tu mazungumzo baina ya Yanga Sports Club pamoja na uongozi unaomsimamia mchezaji moja kwa moja. Kulingana na mkataba wake, mchezaji huyu kusalia takribani miezi 6, hivyo anaruhusiwa kuweza kuanza mazungumzo na timu yoyote ile ambayo itaweza kuweka ofa nzuri mezani na mchezaji huyu kuweza kuvunjiwa mkataba wa miezi 6 ambao ameweza kusalia nao. Sio tu klabu ya Yanga peke yake wanamhitaji mchezaji huyu, lakini pia kuna vilabu vingine ambavyo pia vimeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyu Allan Okello, lakini klabu ya Yanga wanapigiwa chapuo kubwa, huenda wao wakaweza kuiwini ile vita ya kumpata mchezaji huyu Allan Okello kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Allan Okello ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo kumudu lile eneo la kiungo ushambuliaji, kwa maana kwamba anaweza kucheza katika eneo la kiungo ushambuliaji upande wa kushoto akacheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza eneo la kiungo ushambuliaji upande wa kulia, lakini pia anaweza kukaa baada ya nambari 9, kukaa pale eneo la nambari 10. Endapo klabu Yanga atafanikiwa kumpata mchezaji huyu Allan Okello, bila shaka watakuwa wamepata karata dume kwelikweli, kwa maana ya kwamba Allan Okello si mchezaji mwenye kiwango cha kawaida, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu, lakini pia skills yake inaweza ikaongezea kitu klabu ya Yanga.
Ukiangalia pale kwa sasa hivi klabu ya Yanga jinsi ilivyo, na ukija kumuingiza mchezaji Allan Okello, bila shaka kuna kitu kinaweza kuongezeka ndani ya kikosi iko cha klabu ya Yanga. Allan Okello ni mzuri wa kutumia guu lake la kushoto na ndio guu lake la dhahabu kwenye kupachika mabao. Katika msimu uliotoka kumalizika, Allan Okello aliweza kuzifumania nyavu takriban mara 19. Ameweza kufunga yani magoli 19 na akiweza kutoa assist ya pasi za magoli takriban 4. Kwa hiyo unaweza kaona ana uchekea uchekea wote anapolikaribia lango la wapinzani, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu kama nilivyokuambia hapo awali, uwezo wake mkubwa wa kukaa na mpira mguuni, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kuweza kuwatoka mabeki, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali ndicho kitu ambacho mchezaji huyu Allan Okello ameweza kubarikiwa nacho. Bila shaka hata klabu ya Yanga wamekiona kitu kama hichi ambacho mimi nakwambia sasa hivi hapa mwana michezo wangu. Ikumbuke katika ile michuano ya CHAN, Allan Okello akiwa na timu yake ya taifa ya Uganda aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, jambo ambalo liliweza kutoa msukumo kwa vilabu mbalimbali kuhitaji huduma yake, huduma ya mchezaji huyu aende kuongeza nguvu kwenye vilabu hivyo. Lakini pia kwa sasa hivi pale kwenye timu yake ya taifa ya Uganda kwenye michuano ya AFCON ni miongoni mwa nyota ambao wanatumainiwa sana ndani ya kikosi cha kwanza cha timu hiyo ya
Na katika mahojiano ambayo Engineer Hersi Said alikuwa akifanya na moja kati ya chombo cha habari wakiwa wanazungumzia juu ya mchezaji huyu Allan Okello, swali ambalo Engineer Hersi aliulizwa nasema ya kwamba utamsajili mchezaji wa Uganda ndani ya Yanga Sports Club? Engineer Hersi akajibu ya kwamba very soon get ready, kama sio Januari basi Juni, akiwa na maana ya kwamba kama watashindwa kumpata mchezaji huyu kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, basi watampata katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Hivyo huenda likawa ni swala la muda tu kutegemea kuona mchezaji huyu Allan Okello akienda kuitumikia timu ya Yanga Sports Club, huenda kuanzia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Ikishindikana hapo, huenda tukamshuhudia mchezaji huyu Allan Okello akienda kuitumikia timu ya Yanga Sports Club kuanzia kwenye kipindi cha dirisha kubwa la usajili, yani kuelekea kwenye msimu 2026 2027. Mimi namaliza hivyo mwanamichezo wangu, nilitaka nikujuze mawili matatu kuhusiana na ishu hii inayomhusisha sana mchezaji huyu Allan Okello na klabu ya Yanga. Kumekuwa kuna tetesi nyingi zikitoa taarifa juu ya dili hili kati ya Yanga pamoja na Allan Okello. Matumaini yangu umeweza kunielewa na kunipata vilivyo juu ya hiki ambacho nimekusogezea sasa hivi. Sasa wewe, huu ndo muda wako sahihi wa kuja kutuambia maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tumekusogezea muda huu hapa juu ya mchezaji huyo Allan Okello kwenda kutoa pale kwenye klabu ya Yanga Sports Club. Bila kusahau mwanamichezo wangu kulike video yetu kama umeielewa na umeipenda, lakini pia kushare video yetu ili wadau wengine wa michezo waweze kufikiwa na hiki ambacho umefikiwa ewe mwanamichezo wetu. Lakini la muhimu kuliko yote mwanamichezo wangu ni kwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanamichezo wetu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo sisi tunakusogezea kila siku kupitia hapa hapa Bongo Vibe TV.